Kwenye ulimwengu wa sasa, ukuzaji wa mtaala huchangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi. Vilevile ni njia ya kupata suluhu kwa changamoto za kiuchumi na jamii na shida zingine kama umaskini na maendeleo ya kudumu. Lakini je, wajua mtaala wa vijakazi upo?
There's great demand for trained home care workers, not just here at home, but also abroad, as you can see, because our homes now have become very sophisticated. We have the latest state-of-the-art equipment. The methods that we are using even to raise children are very different from the way children were being raised in the olden days. So there are new technologies in our homes. So I think this curriculum at the moment is serving a very critical need, and it is really needed. And I think, in my opinion, it has even come too late in the day. But
Mwaka wa 2001 shughuli ya kuelimisha vijakazi iling'oa, shule yake ikiwa na wanafunzi watano. Japo hakukuwa na mtaala, Edith Murogo hakufa moyo, bali alizidi kufuata azma yake.
this is the original manuscript. This is the original curriculum that I developed, and I was using it now to train. So this is a very, very raw document, and it is the one that actually informed the curriculum process at KICD. And then they would use that information now to, of course, to develop, according to the way curriculums are developed, like to do it technically.
Huku ukiwa ni mwamko mpya kutokana na kuhalalishwa kwa mtaala huu spesheli na Mamlaka ya Kitaifa ya Mafunzo ya Viwanda, baadhi ya changamoto za uhamisho zitakuwa zimesuluhishwa.
I think the government seems now to have a mechanism in place, the mechanism that will help to facilitate safe migration for Kenyan women and anybody else who wants to go and work outside the country. So through the curriculum, actually, we think that now we are going to produce a well-trained person because of the holistic nature of the training itself. And so we hope that because of that, then it will help them to thrive in an otherwise hostile environment.
Watumizi wa mtaala huu wana kila sababu ya kutabasamu, manake wanayojifunza yatawasaidia kuwa wataalamu katika kazi zao na kujikimu bora kimaisha.
Nikitravel nita interact vizuri na watu. Mbeleni sikuwa najua vile tunaweza kaa na watu vizuri. Sasa nimeongezewa elimu mingi sikuwa nayo mbeleni. Alafu tena Kiarabu hatukuwa tunaelewa vizuri. Wametuletea mwalimu wa Kiarabu, sasa mimi niko sawa na Kiarabu. Mambo ingine tena, kama ni mambo ya kufua nguo, hatukuwa tunajua kutumia machine vizuri, ku maintain. Enyewe unaambiwa vile utafua, lakini vile uta maintain hukuwa unajua. Lakini tangu nikuje hapa sasa hiyo yote nimeelewa.
Kando na mitaala mingine ya elimu, ipo tofauti kubwa kati ya mtaala wake na ule wa 844.
So at the moment, what is happening is that there's a safe migration project that is going on, and it is being rolled out by the National Employment Authority to facilitate migrant women who are going to work, especially in the Gulf, though the curriculum actually is for all migrants and also the locals. But at the moment we are piloting the migrants curriculum to empower women going to the Gulf so that they can have proper skills for home care and the pre-departure aspects of the training. So that is what we are doing at the moment.
Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la visa vya vijakazi kuwadhulumu watoto wadogo na vilevile kudhulumiwa hususan wakiwa katika nchi za Uarabuni. Lakini kupitia mtaala huu huenda basi tukakuwa na suluhu na vilevile vijakazi kuwa wanataaluma katika kazi zao. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Nairobi, naitwa Clifford Ndubi.